Mimi na Hussein sote tukabaki mdomo wazi, tunawaangalia wake zetu watarajiwa wakiwa wamevaa madera bila hata nguo za ndani. Wamekuja kwa ajili ya kujiuza kwetu. Walipoingia moja kwa moja wakaenda kukaa kitandani. Mmoja akapanda kabisa, akauweka mto sawa, akawa amejilaza. Hussein akafunga mlango, akawa amesimama ameegemea mlango. Mimi nikawa nimekaa pale pale kitandani nilipokuwa nimekaa, nikawa nawaangalia tu. Moyoni nikajiambia, yani mke wangu mtarajiwa amekuja kujiuza kwangu. I say, hii sio sawa. Nikajiambia sasa hapa tunafanyaje ili kupata namba zao za simu? Wakati najiuliza vile, yule aliyejilaza kitandani akasema, mbona kama tumekosea chumba? Hussein akasema, hapana, hamjakosea chumba. Chumba ndiyo hiki hiki, mpo chumba sahihi kabisa. Akasema, naona mpo kimya tu, mnatuangalia, hamuongei chochote, kama tumeingia chumba cha mapadre bwana. Mimi nikasema hapana, sasa mgeni mzoefu anapokuja hahitaji kukaribishwa kwa shamra shamra. Wanasema mgeni mzoefu ni nusu mwenyeji. Yule aliyekaa akasema, haya, tuagizieni vinywaji basi, ili angalau tuchangamshe akili kidogo kwanza, ili tukianza show ni mwendo wa show tu. Hussein akaniangalia na mimi nikamwangalia. Hussein akapiga hatua, akasogelea simu ya mule chumbani, akainua mkonga, akaweka sikioni, akabonyeza vitufe kadhaa, akapiga kwenye pabu ya mule hotelini, akasikiliza. Baada ya sekunde kadhaa akasema, naweza kuletewa bia? Akataja bia ambazo wale wanawake walikuwa wanakunywa kule club. Halafu akaagiza na bia zetu sisi. Akataka kukata simu, lakini kabla hajakata simu, yule pacha aliyejilaza kitandani akasema, mwambie alete na Keivant kubwa. Hussein akaagiza na Keivant kubwa. Alipomaliza akakata simu. Alipokata simu akamuuliza yule aliyeagiza Keivant, unachanganya bia na Keivant? Yule akasema sasa unadhani macho makavu mtaenjoy nyinyi? Inabidi tujizibue sisi, tukizibuka ndio mtaenjoy vizuri. Mimi nikauliza, kwani nani Latifa nani Sharifa hapa? Yule pacha aliyelala akasema, ukishatujua itakusaidia nini? Wewe shida yako ni huduma yetu na umeshakubali kuilipia, basi tulia, utaipata huduma kama ulivyolipia, usijali. Habari za kujua nani ni nani wewe hazitokusaidia chochote. Hussein akasema, sisi ni binadamu jamani, kujuana sio jambo baya. Mimi naitwa Hussein Kimamba na huyo mwenzangu anaitwa Malolo. Yule aliyekaa akasema, sisi mshatujua, kwa sasa tulieni mpate huduma muenjoy. Habari za kujuana hamna afisa wa NIDA hapa, nyie tulieni tuwastareheshe. Sawa. Yule aliyelala akasema, kwanza hawa unajua hatujawachangamsha hawa. Akachukua mkoba wake akausogeza kwa mbele, akaufungua. Alipoufungua akatoa chupa mbili za mafuta, vitaulo vidogo vitatu, cheni kama nne hivi. Kwa ukubwa wa zile cheni zilikuwa dhahiri ni cheni za kiunoni, na shanga sita. Alipovitoa vile vitu akainuka na kwenda kuviweka kwenye dressing table. Kisha akachukua kitaulo kimoja akakikunjua, halafu ghafla akainama Kulishika lile dera alilolivaa kutaka kuliinua kulivua. Kabla hajafanya vile, haraka Hussein akamwahi na kumzuia. Akamwambia, ngoja kwanza bwana. Yule aliyekuwa amejilaza kitandani akacheka huku anasema, he, maajabu. Sasa mtaenjoy vipi na sisi tukiwa tumevaa haya madera? Mbona unamzuia asilivue? Hutaki asaule? Mimi nikasema, sasa jamani, si ndio kwanza tumeagiza vinywaji vya kutuchangamsha? Mbona kama mna haraka? Si tupo wote usiku kucha jamani, haraka za nini? Wale wanawake wote wakacheka, halafu wakasema mageni, kisha wakacheka tena kicheko cha kishangingi. Mimi na Hussein tukawa tunaangaliana tu huku tukisikitika. Ghafla mlango ukagongwa. Hussein akasema vinywaji hivyo vimeshafika. Kisha akapiga hatua akafungua mlango. Mtu wa vinywaji akaingiza vinywaji tulivyoagiza. Alipoingiza akaweka kwenye kimeza kidogo, kisha akasema karibuni. Halafu akapiga hatua na kuondoka. Alipotoka, yule aliyekuwa amejilaza kitandani akaamka, akasogelea kile kimeza, akachukua Keivant, akaifungua na kuanza kunywa kwa kutumia mdomo wake. Akanywa mafunda kadhaa, kisha akaishusha, akaifunga. Akachukua bia akafungua kwa meno, akainywa bia bila kushusha mpaka ikafika nusu chupa, ndio akaishusha. Akawa anacheua huku akisema nilikuwa nina kiu sana. Mimi na Hussein tukawa tunaangaliana tu. Yule aliyekuwa anataka kuvua dera akasema, jamani, mbona mmepoa? Changamkeni basi, mmepoa kama mmetumwa. Msiwe hivyo bwana. Mimi nikainuka nikapiga hatua, nikachukua bia, nikafungua kwa meno, nikaanza kunywa. Hussein naye akafanya vile vile. Wale wanawake wakanywa bia haraka haraka, wakamaliza, wakachukua bia za pili, wakafungua wakanywa, wakawa wanachukua ile Keivant wanakunywa, halafu wanakunywa na bia, wakawa wanakunywa haraka haraka. Walipomaliza zile bia za pili, wakasema sasa jamani, hivi vinywaji vipo tu, tutaendelea kunywa, lakini kwa sasa tuanzeni kufanya kilichotuleta. Mimi nikamwambia mbona kama mna haraka sana na kuwa kama mmetoka jela? Yule aliyekuwa amejilaza kitandani akasema, sisi tukishasikia kuna show, miili yetu inawaka moto, inataka show tu, sio kingine. Nikamwambia show ipo, msiwe na haraka. Kwanza hapa aliyelipiwa mahari ni nani kati yenu? Yule aliyekuwa anataka kuvua dera akasema, sasa tukishasema ndio itasaidia nini? Wewe acha tukupe ulicholipia, uenjoy. Siku ukimiss tena utatutafuta. Hussein akawaambia, jamani, nyinyi msiwe na hofu wala msiwe na haraka, tutaenjoy tu. Sisi ndio tumewahitaji na sisi ndio tunawalipa. Kwa hiyo wala msiwe na haraka, tunyweni kwanza. Baada ya Hussein kusema vile, yule aliyekuwa amekaa kitandani akasema, hebu ngoja, chooni si ndio huku? Akawa anaonyeshea kidole mlango wa chooni. Mimi nikamjibu ndio. Basi akapiga hatua akaingia chooni. Mwenzie akawa amekaa kwenye kitanda anakunywa bia. Hussein akamuuliza yule aliyebaki, hivi kwa wiki huwa kazi kama hizi mnazifanya mara ngapi? Yule akasema, kwani nyinyi ni waandishi wa habari au ni nani? Sisi tumekuja hapa kuhojiwa au tumekuja hapa kuwastarehesha?
Mimi nikamwambia, yani nyinyi hamtaki kabisa mtu awaulize chochote? Yule pacha akasema, hatujaja kuulizwa hapa. Sisi tumekuja kwa kazi moja tu. Mimi na Hussein sote tukabaki kimya. Ghafla yule aliyeingia chooni akatoka akiwa uchi wa mnyama, ameshika dera lake mkononi. Haraka mimi nikainuka nikachukua kitaulo nikamkimbilia na kumfunika nacho. Nilipomfunika akawa ananishangaa. Yule mwenzie akasema, jamani, sasa mbona kama mnatutisha? Kwani nyinyi mmetuitia nini hapa? Yule niliyemvisha taulo huku akiwa anacheka akasema, au nyonya damu hawa? Mbona hawaeleweki? Hussein akasema, jamani, hebu tusikilizeni. Ngojeni tuwaambie. Sisi hatujawanunua ili tulale na nyinyi. Tumewanunua, kuna vitu tunataka kuzungumza na nyinyi. Yule aliyevaa taulo akasema, mnasemaje nyinyi? Yule aliyevaa dera akasema, msitutanie nyinyi. Mnatuhoji nini sisi? Sisi hatujaja hapa kuhojiwa. Sisi tumekuja hapa, akili yetu yote tumeshaiandaa, tunakuja kwenye show kuja kuwastarehesha. Sasa mnavyosema kutuhoji, mnatuhoji nini? Yule mwenye taulo akasema, sikilizeni, sisi tumesha kunywa hapa, tumeshajichangamsha miili, tumeiongezea miili yetu joto kwa ajili yenu, halafu mnasema mambo ya mahojiano. Nyie msitutanie nyinyi, mnatuchukuliaje yani? Sikilizeni, mtatufanya mlichokilipia. Hayo mahojiano yenu mtatafuta wa kuwahoji. Hizi dharau mnaleta. Mimi nikamwambia hapana, sio dharau bwana. Sisi kuna jambo zito sana tunataka kuzungumza na nyinyi, lakini linahitaji muwe makini sana kutusikiliza. Ndio maana tukasema ni lazima kuna maswali tuwaulize. Yule aliyevaa taulo akawa anataka kuvua lile taulo, mimi nikawa namzuia asivue. Akasema maswali mtatuuliza baada ya kufanya kilichotuleta hapa, msitutanie nyinyi. Mngekuwa na maswali mngesema tangu mwanzo, sisi hatujafata maswali hapa. Mimi nikajiambia du, yani hawa wao ndio wanalazimisha kuingiliwa. Hawa kweli ni malaya waliokubuhu. Hussein akaniambia, sikiliza Malolo, mimi naona hapa hatutoelewana. Mimi naona tuwaeleze ukweli tu, tuwaeleze ukweli wote, wajue kila kitu. Yule aliyevaa taulo akamuuliza mwenzie, hivi unawaelewa hawa? Yule mwenzie akasema, yani kwani mnataka kutueleza ukweli gani? Hussein akasema, sikilizeni, sisi tunaishi Dar, tumerudi nchini hatuna muda mrefu, tulikuwa masomoni nchini Malaysia. Sasa tunachotaka kuwaeleza mnaweza msikielewe au msikiamini kabisa, lakini ndio ukweli na hamuwezi kuukwepa ukweli huo. Yule mwenye dera akasema, ukweli gani? Mwenye taulo akasema, nyinyi bwana mnapoteza muda tu. Akawa anataka kufungua lile taulo alivue. Mimi nikawa namzuia, huku moyoni najiambia, huyu akivua hili taulo akibaki uchi wa mnyama, halafu kama huyu ndiye Sharifa, si Hussein atakuwa amemuona mke wangu akiwa uchi? Yule mwenye dera akasema, ukweli gani? Mimi nikamwambia, sikilizeni, Malaysia kuna mtu anaitwa Tukang. Tukang ni maarufu sana Malaysia. Tukang anachofanya ni kueleza watu kuhusu wapenzi wao wa kweli, watu watakaokuja kuwa wapenzi wao wa maisha, watu watakaowaoa au kuolewa nao, wenye mapenzi nao ya dhati. Na anafanya hivyo ikiwa ni kusaidia watu wasipoteze muda na watu ambao sio sahihi kwao, watu ambao hawana future nao. Badala yake wawekeze nguvu kwa watu ambao ndio watakaowaoa, wakufa na kuzikana nao. Sasa sisi tulienda kwa Tukang, na Tukang aliyataja majina yenu na sehemu mnayoishi na kutuambia kuwa nyinyi ndio mtakaokuwa wake zetu na ndio wanawake wa maisha yetu. Wale wanawake wakacheka kicheko cha kishangingi mpaka wakasogeleana wakagonga. Yule mwenye taulo akasema, halo, kweli wajinga hawaishi. Yaani wajinga hawaishi kwenye hii dunia ya Mungu. Na nyinyi mkaamini kabisa hicho mlichoambiwa. Yule mwenye dera akawa anatuangalia huku anasema, jamani, nyinyi si ni watu na akili zenu kabisa, na Ulaya ndiko mlikosoma. Sasa mbona mnafanya vitu vya kijinga? Hussein akawaambia, ndio maana nilisema najua itakuwa ngumu sana kwenu kutuamini au kuamini tutakachokisema, lakini huo ndio ukweli, na mtake msitake, sisi ndio waume zenu tutakaowaoa na nyinyi ndio wake zetu. Wale wanawake wakaangaliana halafu wakacheka, wakasema, jamani, tumekutana na vituko, lakini hii ya leo kali kwa kweli. Mimi nikawaambia kiuhalisia, hata sisi tunafahamu kuwa sio rahisi nyinyi kuamini hichi tunachowaeleza, lakini huo ndio ukweli, na ndio maana mmeona hata mlipotaka kuvua nguo na kubaki watupu, mara zote tumekuwa tukiwazuia. Unajua sio sawa kwa mke wangu mtarajiwa kuonekana utupu wake na huyu rafiki yangu, lakini pia sio sawa kwa mke wake yeye kuonekana utupu wake na mimi. Na ndio maana mmeona mara zote tumekuwa tukijitahidi sana kuwazuia msikae utupu. Hussein akasema, sisi tulikuja hapa Tanga kwa ajili yenu baada ya kutajiwa majina yenu na Tukang ambaye yupo Malaysia, sio Mtanzania wala sidhani kama hata ameshawahi kufika hapa nchini, lakini alitutajia majina yenu kamili na kutueleza kuwa mpo Tanga Mikanjuni. Basi tulipomaliza masomo na kurudi Tanzania, tukaamua kuja ili tuwaone wake zetu watarajiwa, wanawake wa maisha yetu. Na siku ya kwanza tulikuja nyumbani kwenu kabisa. Siku ile Sharifa analipiwa mahari. Juzi tulikuwepo kwenye sherehe. Yule aliyevaa dera akasema, yani nyinyi mnachekesha kweli. Sasa mlishaona kabisa kuwa Sharifa amelipiwa mahari, halafu bado mnaamini kuwa nyinyi mtatuoa. Sasa mtatuoa vipi? Wote wakawa wanacheka. Mimi nikawaambia kilichotajwa na Tukang ni jambo la mbele, yani ni jambo la future. Na Tukang ameona kwenye future zetu kuwa nyinyi ndio wake zetu, tena tutapata watoto na nyinyi, tutakuwa na familia, tutaishi maisha ya amani na upendo. Wale wanawake wakawa wanaangaliana huku wanacheka tu. Hussein akasema, kiukweli mnaweza msiamini, lakini mfanye mtakavyofanya, sisi ni waume zenu na nyinyi ni wake zetu. Yule aliyevaa taulo akasema, kwa hiyo mlituita hapa kwa ajili ya kuja kutueleza haya mnayotueleza? Mimi nikamwambia ndio, na tumefanya hivyo sababu tumejaribu mara kadhaa kuwafikia, lakini imekuwa ngumu kwetu. Mimi nilimfuata Sharifa kule club, lakini majibu aliyonipa kama mume wake mtarajiwa kwa kweli aliniumiza sana. Lakini nikawa sina jinsi, ndio imeshaonekana kuwa yeye ndiye atakayekuja kuwa mke wangu hata iweje. Lakini Hussein pia alijaribu kukufuatilia jana maeneo ya nyumbani kwenu pale dukani kwa Mwinyi, lakini majibu yalikuwa ndio yale yale. Ndio maana tukaona kama hiyo ndio njia nyepesi ya kukutana na nyinyi wake zetu watarajiwa, basi acha tutuitumie. Na lengo lilikuwa angalau mkija hapa basi tuweze kupata japo namba zenu za simu tu. Mambo mengine tutawaelewesha taratibu taratibu kwa kupitia simu. Yule aliyevaa dera akasema kumwambia mwenzie, halafu ujue wanaongea wapo serious kabisa hawa. Yule mwenye taulo akasema, yani mimi naona kama naota, maana kwa jinsi mlivyo mnaonekana ni watu na akili zenu kabisa. Sasa sijui hata imekuwaje. Hussein akasema, hebu tusikilizeni jamani, kwa matukio ambayo sisi tumeyaona na kuyajua kwenu nyinyi, kama isingekuwa huyo mtu wa Malaysia kutueleza kuwa nyinyi ndio wanawake zetu tutakaowaoa, basi nisiwafiche, tungekuwa tumeshaondoka zetu muda mrefu sana. Lakini hatukuwa na namna, sababu tunajua nyinyi ndio wake zetu na nyinyi ndio wanawake mtakaotupenda zaidi kuliko wanawake wowote wale tuliowahi kuwa nao. Ndio maana tumeona kuna haja ya kuwatafuta kwa gharama yoyote ile, kuhakikisha kuwa tunawapata, na tunawasihi sana muachane na haya maisha mnayoishi. Yule aliyevaa taulo akasema, nyinyi sikilizeni, nyinyi kama hamna uhitaji na miili yetu, basi tulipeni pesa yetu iliyobaki tuondoke, msitupotezee muda. Wake wake, nyinyi mmeona kuna sura ya kuolewa na nyinyi hapa. Sikilizeni bwana, msitake kutuzingua. Kama hamtaki huduma yetu, tunaomba chetu tuondoke. Yule aliyevaa dera yule akasema, kwanza hawa tunatakiwa kuwapa walichotuitia. Yaani mimi siondoke hapa bila kufanyiwa kilichonileta. Hivi unadhani nitapata usingizi mimi bila kufanyiwa kilichonileta? Wakati nimesha kunywa, mwili umeshapata joto. Mimi nikamwambia hicho kilichokuleta hapa utakipata tu muda wake utakapofika, lakini sio kwa staili hii. Sisi hatuwezi kuwanunua wanawake ambao tunajua wazi ndio watakaokuja kuwa wake zetu, mama za watoto wetu. Hata ingekuwa nyinyi ndio mlioambiwa kuwa sisi ndio tutakuwa waume zenu, mngeweza kukubali waume zenu wawanunue? Wale wanawake wakawa wanacheka huku wanasema, yani mlivyong'ang'ana na hilo neno wake zetu, kisha wakawa wanacheka. Hussein akasema, jamani, sisi sio wajinga mpaka tuamue kupoteza muda kuja mpaka huku Tanga, lakini pia tukubali kuwalipa pesa halafu tukatae kulala na nyinyi. Hivi hamjiulizi tu?
Yule aliyekuwa amevaa taulo akachukua lile dira lake akalivaa, kisha akasema, nyinyi naona hamuhitaji huduma yetu. Sasa kama hamuhitaji huduma yetu, tunaomba pesa yetu iliyobaki tuondoke. Yule mwingine akasema tena, tunaomba sasa hivi kabla hatujawajazia watu nyinyi. Nyinyi si mliona mmoja wetu alivyojaza watu leo alfajiri hapa hapa hotelini? Yule mwingine akasema waliona vizuri tu. Mimi na Hussein tukatazamana. Hussein akasema basi sawa, pesa yenu tutawamalizia, lakini tunaomba japo namba zenu za simu basi. Yule aliyekuwa amevaa taulo akavaa dera akasema, nyinyi si mmeambiwa kuwa sisi tutakuwa wake zenu? Namba zetu za nini sasa? Nyinyi subirini tu, tutakuwa wake zenu, lakini kwa sasa sisi ni malaya tu na tunaomba pesa yetu. Alipomaliza tu kusema maneno yale, mlango wa kile chumba ukagongwa tena, ukagongwa kwa nguvu sana. Sote tukashtuka. Mimi nikauliza nani? Mlango ukagongwa tena kwa nguvu kama ulivyogongwa mwanzo, huku sauti ya kike ikisema fungua mlango. Mimi nikapiga hatua kwenda kufungua mlango. Kufungua mlango, nikashtuka kumuona baba mzazi wa wale wanawake, Mzee Abdallah Mangwenya, akiwa na wazee wengine wawili na dada wa reception. Nilipofungua tu mlango, yule mzee akaingia ndani na kusema, leo tunawaozesha ndoa ya mkeka. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.